Ukianza kukopesha huyu aje akurudishia kama umempa 50,000, ukimpa 10,000, mara kesho 5,000. Sasa ile hujui unachofanyia. Kukopesha watu hela ni kitu ambayo hata kama ninao mfukoni nakwambia ni ya kwangu. Siwezi nikakupa.
Demokrasia ya hadithi.
Mbuzi nilikuwa nao mbuzi saba. Wa mtu mmoja, wa kwangu hao wengine ndio wa kwangu. Sasa wale mbuzi, changamoto ilitokea tu sehemu moja tu. Kulikuwa kuna hao wadogo wadogo wanne, watatu, wakawa wanakufa. Kufa mmoja mmoja, walishikwa na ugonjwa. Sasa ugonjwa, yaani macho alirudi ndani, sikuelewa shida ni nini, akafa mmoja. Nikatafuta dawa hizi za asili haikufaa, hao wengine nao wakafuata hivyo hivyo wawili. Kwa hapa cha kufanya, ngoja niwauze. Nikapata hela. Nikasema najutiaga sana yani hela ya kukopesha mtu. Namkopesha mtu, ile hela niliyopata nikawa nimemwazimaga mtu. Akanirudishia hela nusu nusu, ndio maana nakwambia ni sipendi kukopesha mtu hela kwa sasa hivi hapa nilipofika. Yale yalijitokezaga nyuma yalikuwa ni makosa. Bana, wanasema ni nini? Kurudia kosa ndo nini? Ndo kufanya kosa. Yaani nataka itokee tena kukopesha hela kwa sababu ningekuwa nishafanya hata nani kununua ng'ombe zamani sana.
Demokrasia ya hadithi. Na sisi experience.